Changamoto za hao watu kwenye bunge, na ndio maana wanapelekwa wabunge mle ndani. Kwa hiyo tulikaa muda mrefu sauti haisemeki mle ndani, tukawa ni wananchi ambao tunalalamika huku, maskini ya Mungu tumetengwa, mbona hakuna hiki, mbona hakuna hiki? Ni kwa sababu serikali haisikii sauti ya uwakilishi wenu. Leo Rwangenyi mna shule. Mimi katika wilaya hii nina shule za aina ile ya Rwangenyi. Kwa miaka yangu minne niliyofanya utumishi wangu ya ubunge, nina shule 10 za aina ile. Tumejenga shule 10 za aina ile mnayoiona pale. Wakati nakabidhiwa jimbo la Rorya hii, toka Rorya tunajitenga kutoka Tarime 2007. Tuna miaka zaidi ya 20 na kitu. Tulikuwa tuna shule 32 peke yake. Tena sio 20, miaka zaidi ya 30 na miaka 20 na kitu. Tuna shule 32. Mimi kwa miaka yangu minne tumejenga shule 10 kwa kushirikiana na hawa madiwani. Rwangenyi tumeweka alama ambayo nyinyi mnaiona. Rwangenyi oye. Hapa Manila mnayo zahanati hiyo inaanza. Wakati nakuja hapa, hata hii haya madarasa mnayoona mbele yangu hayakuwepo. Mlikuwa na hii shule chafu sana, sio hivi, kwa sababu niliwapa fedha pia mkapiga plasta mnayoiona hapa, kama mnakumbuka watu wa Manila. Hii shule ilikuwa chafu kweli kweli, nikasema ninawapa mifuko yangu hapa ya kuanzia, mpige plasta, nikatoa mifuko 100 hapa kwenye eneo hili la Manila. Ili shule ifanane, na tukawaahidi tunakwenda kupambana kupata madarasa mengine kupitia bajeti ya fedha ya Mheshimiwa Rais, na mnaona mna madarasa mengine mbele yenu hapa. Watu wa Manila, mpigieni Mheshimiwa Rais makofi. Haikuishia hilo, tukaanza kuwatengenezea pia zahanati. Wakati naanza, kabla hiyo fedha haijaja milioni 50, nilikuwa nahangaika kuwajengea zahanati kama mnakumbuka, ya kwetu mimi na nyinyi wenyewe. Na nikatoa mifuko yangu ya simenti kuweka alama kwamba lazima muwe mna zahanati nzuri. Tukaamua kutengeneza fedha. Hiyo fedha mnayoona milioni 50 iliyokuja hapo, pamoja na kwamba ilipelea kwa sababu mlibadilisha ramani ya mchoro wa ujenzi. Mimi kijijini kwangu sikuwa na zahanati kijijini ninachotoka. Mimi niliwahi kuanzisha huko nyuma ujenzi wa zahanati kabla sijawa mbunge. Kwa hiyo tumeenda tukapambana tukawa na boma tu peke yake. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua ile milioni 50 nilete kwangu, lakini nikasema kwa kuwa watu wa Manila wamesha angalau wao wana boma lilikuwa limeshajengwa, na mapenzi wanaonionyesha wale watu wa kata ya Nyamtinga, wacha tuwape zahanati pale. Tukamega milioni 50 kwa kusimamia. Tena alikuwa ananisumbua sana mheshimiwa diwani, kwa sababu wakati ule alitaka kumfanyia figisu ile hela iondoke. Nikaona haifai, nikaongea na mheshimiwa naibu waziri wa afya, nikamwambia kwa kuwa unaenda mkoa wa Mara, alikuwa Haji Rorya na aliwaambia hapa. Nikamwambia nenda Manila Nyamtinga, nenda kapige maneno, fedha iende pale wajengewe zahanati wale wananchi. Akaja akapiga maneno mna zahanati. Ndugu zangu, mkiona vitu vinakuja, kuna wale watu wanasema eti hivi vinakuja ni serikali tu. Hapana, kuna watu wanapambana hivyo vitu. Kwa sababu huko nyuma mbona havikuja? Kwani serikali haikuwepo? Serikali imeanza wakati wetu ndugu zangu, si ilikuwepo? Kwa nini mambo haya yanafanyika wakati huu? Ni kwa sababu mna mtu, ndio maana nimewaambia hapa, mkiwa na watu wafuatiliaji na waliojitoa kwa ajili ya maendeleo yenu, mtayaona maendeleo hayo. Mlikuwa mnalia madaraja haya ameyasema Nyoswede hapa, ya kuunganisha tarafa ya Suba na tarafa ya Nyancha, na watu wa Loimbo, tarafa tatu zilikuwa hazina namna ya kunufaika na yale madaraja. Wenzetu wanasema hatuwezi kujenga madaraja eti tutaiua Utegi kwa sababu watu watakuwa hawawezi kupika. Ambia hii hapana. Mbona mimi nimeyajenga madaraja na Utegi bado ipo na watu wanaendelea. Kitu nini kimekufa? Mlikuwa na wakati nazungumza juu ya ujenzi wa lile daraja naambiwa hauwezi kulijenga hili. Miaka 40, miaka 60 alimekashindikana, wewe utalijenga, wewe ni nani? Wakati huo anakuambia wewe ni jamaa umekuja juzi tu, mtulia kwanza. Mimi yale maneno yalikuwa yananipa nguvu zaidi ya kusema mimi nitafanya. Tumekwenda ndugu zangu pale, tumejenga madaraja na nyinyi ni mashahidi. Nimeomba milioni 400 sasa hivi kupitia World Bank na wanatoa fedha hiyo muda wote kwa ajili ya kuipandisha ile barabara, na tunaitoboa sasa kuanzia hapo Kinyenche kwa maana ya Omoche iende mpaka Nyamaguku, na itajengwa barabara yote kwa kiwango cha moram, ili sasa wananchi msiteseke tena kwenda kule, mpite hiyo shortcut. Wanatangaza tenda mwezi wa 3, mwezi wa 4 tutaanza kufanya hilo. Na nimeombea fedha hiyo ili yote iwe na moram, isiwe barabara ya vumbi, ili ipitike muda wote na nyinyi wananchi muweze kunufaika. Haya ndiyo maendeleo mnayoyataka ndugu zangu wananchi. CCM oye! Ukanda huu wa huku chini hamkuwa na kituo cha afya. Mlikuwa mkipata shida hapa mnakimbia kwenda Shirati. Na pale ni private, wakati mwingine mlikuwa mkienda mnasema mnatibiwa kwa gharama kubwa. Nikasema ndani ya bunge, Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa unyonge maskini na uvumilivu wake akaamua kutupa fedha ya kituo cha afya milioni 500, imejengwa ukanda huu jirani yenu hapa kata ya Nyamagaro. Na naamini nyinyi wote wengi wenu mnatibiwa pale. Kwani hamtibiwi pale? Si mnatibiwa pale? Mpigieni Mheshimiwa Rais makofi mengi.
Kituo cha afya kinawasaidia wakina mama, kinawasaidia wazee, hata vijana. Wakina mama mlikuwa mnateseka hapa namna ya kwenda Shirati kwenda kujifungua, na kwa wakati mwingine hamna usafiri, ni shida. Tumesogeza kituo hapa kwa ajili ya kuwasaidieni. Kubwa kuliko yote ambayo mama amefanya, na wiki ijayo tutakuwa tuna uzinduzi hapa. Ninapozungumza na nyinyi, Mheshimiwa Rais amewapa gari ya ambulance ambayo itakaa ukanda huu pale Shirati kwa ajili ya kuwahudumia. Gari hili litakaa kituo cha afya cha Nyamagaro pale kwa ajili ya kutoa huduma kwenye hizi kata tatu na kata zingine za tarafa ya Nyancha. Lakini huduma ya kwanza, nyinyi Nyamtinga mnanufaika, Kyangasaga mnanufaika na Nyamagaro mnanufaika. Pigieni Mheshimiwa Rais makofi. Gari hilo nalikabidhi mwenyewe wiki ijayo. Mwenyewe nitaenda pale nitakabidhi gari ya ambulance. Kazi ya ile gari ni kuwasaidia wakina mama wajawazito ambao hawajiwezi. Wakati mwingine huduma labda kwenye kituo cha afya cha kujifungua pale inakuwa haina namna ya kufanyiwa pale, unatakiwa usafirishwe kwenda Bugando. Utabebwa na gari ile kwenda Bugando, utabebwa na gari ile kwenda mkoani Musoma, utabebwa na gari ile kwenda Utegi, utabebwa na gari ile kwenda Shirati. Lakini gari ile pia litasaidia wagonjwa wasiokuwa na uwezo, wale wananchi maskini, kuchangia mafuta kukutoa hapa kwenda mbali ya huduma hii ili uweze kutibiwa. Nani kama mama?